Mind for a few minutes.
Mpe mawazo yako kwa dakika chache, kwa sababu kila alicho nacho hapa ni cha uguzo.
Because what I have here is so touching. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
There are mistakes you have been making in life.
Makosa ambayo umekuwa ukifanya maishani,
There are faults in spiritual life that you have also been committing.
kuna mambo ambayo umefanya kinyume katika maisha ya kiroho, na sasa anataka kuyaweka sawa.
But I want to put them right as we lay a good foundation in your life.
Tunapoweka msingi uliodhabiti maishani mwako,
I am here to instruct.
yuko mahali hapa kukuelekeza, yupo mahali hapa kukushauri, na yuko mahali hapa kukutia moyo,
I'm here to guide. I'm here to encourage. And even to get you ushered into another level.
na pia yuko hapa kukuingiza katika kiwango kingine, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
What God has put in me.
Kile Mungu ameweka ndani mwake.
Hallelujah.
Amen.
And this is the headline of my message.
Na hii ndio kichwa ya ujumbe wake,
Dimensions on how to touch the heart of God.
viwango vya jinsi ya kuuguza moyo wa Mungu.
Praise God. If you're writing God down, I want you to write dimensions on how to touch the heart of God.
Amen. Kama unaandika, andika viwango vya kuuguza moyo wa Mungu.
I'll be teaching and also preaching as well.
Atakuwa akifundisha na pia kuhubiri wakati mmoja.
Open your heart and open your mind.
Fungua moyo wako na fungua mawazo yako.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
There is touching the heart of God, and there is also God touching your heart.
Kuna kuuguza moyo wa Mungu na pia kuna Mungu kuguza moyo wako.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, we serve a God of all simplicity.
Tunamtumikia Mungu ambaye ana vyote.
God is not complicated.
Yeye si Mungu ambaye amechanganyika.
Most of us, we have complicated the Bible.
Wengine wetu tumechanganya Biblia,
We have complicated our prayers.
tumechanganya hata maombi yetu,
Even our worship, we have become so complex.
hata kuabudu kwetu kumechanganyikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Not knowing on how to, engage into the realm of the spirit
Pasipo kujua jinsi ya kujiunganisha katika ulimwengu wa kiroho.
or how to enter into the gates of heaven.
Ama amen.
The Lord is determined on how you are come close to the heavenlies.
Itaamua jinsi utakavyosonga karibu na mbingu.
We don't just pray.
Hatuombi tu,
We don't just throw words.
haturushi tu maneno.
Hallelujah.
Amen.
We have different diverse kinds of prayer.
Tuna viwango tofauti vya aina ya maombi, na kila maombi
And every prayer is engaged on how you undergo some kind of a situation.
itajulikana jinsi unavyoelekea ndani kuhusiana na hali uliomo.
There are prayers you do not need to pray during the day.
Kuna aina ya maombi ambayo hufai kuomba mchana,
No matter how your situation is.
jinsi gani hali unayopitia ilivyo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
There are prayers. Listen to me, church.
Sikiza kanisa,
I remember teaching some of the members sometimes back, I think some 2 years ago, about prayer.
kuna wakati alikuwa akifundisha kule nyuma kuhusu maombi.
And I want you to listen to me because I'm taking you to a class.
Nataka usikize kanisa, kwa sababu baada ya hili
And after this, you'll be graduating from the school of prayer.
utahitimu katika shule ya maombi.
Praise God.
Amen.
We don't just pray.
Hatuombi tu.
Hallelujah. We have different facets, kinds of prayer.
Amen. Kuna viwango na aina tofauti za maombi.
Praise God.
Amen.
But today there is one kind of prayer that I'm teaching you.
Lakini leo kuna aina moja ya maombi ambayo anatufundisha.
Hallelujah.
Amen.
Just to be quick, let me make you understand this.
Wacha kufanya uelewe hili.
We have thanksgiving prayer.
Kuna maombi ya shukurani,
We have covenanting prayer.
kuna maombi ya maagano,
Hallelujah. We have prayers that we make sometimes when we are giving praises to God.
kuna maombi ambayo tunafanya wakati tunampa Mungu sifa,
We have scriptural prayers.
kuna maombi ya maandiko.
You take the Bible and start praying using the Bible, using what is written in the Bible.
Unachukua Biblia na unaanza kuomba sasa na Biblia jinsi ambavyo imeandikwa kwenye Biblia.
And all these are engagements in the realm of the Spirit.
Na haya yote ni kujiunganisha katika ulimwengu wa kiroho.
Remember, there are spirits that you deal with in the realm.
Kumbuka kuna maroho ambazo unapambana nazo.
We have demons.
Kuna mapepo, kuna pepo wachafu.
We have evil spirits. Hallelujah.
Amen.
All these are classified.
Haya yote yamewekwa katika viwango.
We have the strong man who is in control of a territory.
Kuna mwanaume aliye thabiti ambaye anamiliki area yote.
I listen to me, church. There are times you have to bind demons.
Sikiza kanisa, kuna wakati unataka kufunga mapepo, na pia kuna wakati unafaa kukemea roho wachafu
And there are times also you need to bind evil spirits. And there are engagements in the realm on how to pull down the strong man.
na kujiunganisha katika ulimwengu jinsi ya kukushukisha.
Oh, somebody listen to me, church. Not hallelujah, for you to excel and propel and In the blessings of God.
Amen. ili ukaweze kufaulu na kutembea katika baraka za Mungu.
It is time to get to that name and tell God, I have come to your altar by your name.
Ni wakati wa kwenda katika jina hilo na uambie Mungu, nimekuja madhabahuni kwa jina lako,
I have come to sanctify this name with the blood of Jesus.
nimekuja kutakasa jina hili kwa damu ya Yesu.
I want to be renewed. I want to renew the name.
Nataka kubadilisha, nataka kubadili jina hili.
And that is why even in the Bible, Abram was named Abraham.
Ndio sababu hata Biblia, Ibrahimu aliitwa Ibrahimu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Every time names were changed because they had power.
Kila wakati jina linabadilishwa kwa sababu ya nguvu.
Every name has power.
Kila jina lina nguvu.
Every name speaks of your destiny.
Kila jina linanena juu ya hatima yako.
I don't know whom I'm talking to.
Hajui ni nani ananena naye.
Hallelujah. You can pray, but you are tied by your name.
Amen. Unaweza omba lakini umefungwa na jina lako.
You can worship, but you are tied by the name.
Unaweza abudu lakini umefungwa na jina lako, kwa sababu yule aliyekupa jina na jina la yule aliyekupa, amen,
Because whoever gave you the name and the name of the late, hallelujah, does not give glory to the kingdom of heaven.
halipeani utukufu kwa ufalme wa mbingu.
I've come to tell you today, praise the Lord, it is time to go in your house to the secret place of prayer.
Nimekuja kuambia leo, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kwenda nyumbani kwako, katika mahali pako pasiri pa maombi.
Get out your identity card and look at that card and call upon those names, because names are spirits.
Chukua kitambulisho chako na utazame hicho kitambulisho na uite majina hayo, na kwa sababu majina ni maroho.
Hallelujah. We can preach,
Tunaweza hubiri,
we can pray, and even lay our hands upon your head.
tunaweza omba, na hata tuwekelee mikono juu ya vichwa zenu.
Praise God.
Amen.
But if the name that you possess is not changed,
Lakini kama jina ambalo umepewa halijabadilishwa,
I don't mean that you change it from your birth certificate.
haimaanishi kwamba ulitoe katika kitambulisho chako.
We are dealing with things in the realm of the spirit.
Tunajihusisha na mambo ya ulimwengu wa kiroho,
It is time to engage them in the realm of the spirit.
jinsi ya kujiunganisha nayo katika ulimwengu wa kiroho.
Praise God.
Amen.
So that you can get transformed
Ili ukaweze kubadilishwa, ufanywe kiumbe kipya katika jina kuu la Yesu Kristo.
and become a new creation. In Jesus' mighty name. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. I don't know why I've gone deeper into this, because even my message was not about that.
Hajui mbona anazama katika hili, kwa sababu hata ujumbe haukuwa juu ya hili.
I don't know why the Spirit of the Lord is getting him into this life.
Hajui mbona Roho wa Mungu anamwelekeza katika ujumbe huu,
Because I said dimensions of touching the heart of God.
kwa sababu alisema viwango vya kuguza moyo wa Mungu,
And I said we have different facets of prayer or kinds of prayer.
na kwa sababu ile akasema kuna viwango tofauti vya maombi.
Praise God.
Amen.